Few.
Kwanza Kawaya.
Hey, jamani mtazamaji, tumeanza na nduru ndani ya Gumzo la Sato.
Kama Kawaya kameachiwa hapo katikati. Ngoja bado sijapause, bado naendelea, ngoja kaendelee. Kameisha. Now you're talking. Hey.
Hey, jamani.
Eh?
Hey. Yani leo show imeanza na energy nyingine ya 100%. Lakini tunasema karibuni sana ndani ya Gumzo la Sato mtazamaji. Hii leo naangalia katika mitandao ya kijamii, watu wamemiminika, watu wamefurika, watu wamesema leo lazima tufungue roho. Tunazungumzia kwa nini nioe? Hawa ni wale miji baba ambayo imefika miaka 40 lakini bado inatambatamba mitaani.
Mjibaba.
Inauliza kwa nini nioe? Na tumeuliza swali katika mitandao yetu ya kijamii, kwa nini mwanaume wa miaka 40 unayemjua hajaoa?
Hey.
Kama kuna mwanaume yoyote wa miaka 40 unayemjua hajaoa, mwandike jina lake na utuambie wewe unafikiria kwa nini hajaoa. Lakini mtazamaji, siko peke yangu studioni. Niko naye DJ Sai. Kwapi?
Ati they call me DJ Psych, they say I'm psyched for Christ. Aya, nani Kiswahili? Wananiita mcheza santuri ndio wanasema niko na psyche ya Yesu.
Hey, Jackson, ulitoa wapi hawa watu? Please, I don't know who these people are. Alafu tuko na mimi toka niwe mtoto mpaka nikakuwa msichana mpaka nimekuwa mama.
Hey. Hey. Hey.
Huyu jamaa alikuwa anamjua kwa kelele, mbwembwe, all the way from Ukambani.
Ukambane. Nona mazungine kiomene baba ni makamba monde ba manene na mabuno kita mituke. Na rangi sio za dunia yo ndani nalika. Ni basi. Eh, iwe. Hey, Polio.
Ai jamani. Bengo Ikulio. Mbuvi in the house.
Thank you.
Huyu ni mwanainjili jamani, anaimba nyimbo za mziki na tumeanza na wimbo wake Kwata Kawaya, wimbo ambao hata ifike ni mwaka upi hatutawahi usahau.
Asante. Neema.
Alafu vile vile pia mtazamaji wetu, kama ilivyo ada, tukanaye mshauri wetu nasaha, huyu ni Bikazo.
Nimetulia mimi, manake naona leo niko na walevi na ndazimu
Bikazo, leo kuna wale vinaenda azimu.
ndani.
Hey, lakini karibuni sana.
Kwa levi ni pande hiyo. Afadhali nilikuwa mwendawazimu.
Labda sasa Kazo, unaona kwa nini wamefika miaka 40 na bado hawajaoa? Hawa wanaume wawili hawa wanaweza kweli kuwa kati.
Wamechanganyikiwa bwana. Mwanamume bwana, mwanamume kamili, mwanamume anayekula, anayeshiba, mwanamume mwenye misuli yake, mwanamume mwenye hadhi yake. Kwa nini usioe?
Misuli bado haijakuja, huyu bado hajapata misuli. Ndio maana bado
Kwani unataka misuli gani wewe? Unataka misuli gani?
Bado kidogo.
Kwanza mna matatizo gani nyinyi?
Tulikuwa tunamaliza kufunga na kuomba, lakini tumeona vile kufunga kunaenda. Tumesema hata tujifungue, maybe kuna option nyingine.
tuombe tu.
Tuombe tu sasa.
Lakini unajua sana sana Mbuvi, unajua DJ Sai kidogo tunaweza sema amekuwa behind the scenes, watu wanamjua tu pale akicheza santuri.
You know. Yeah.
Lakini Mbuvi umekuwa sana katika macho ya wengi, masikio ya wengi, kwenye runinga, kwenye redio, kwenye magazeti.
Ndio. Yeah.
Mbuvi, tunataka kujua kwa nini umegonga miaka 40
Na.
na hatujasikia lolote.
Na siwezi jizuia. Hii mambo haihitaji mbio. Hainanga ati lazima ukuwe umri fulani.
Mbuvi, tuko 40.
Shida yetu ni hiyo. Sasa unaona? Shida ya binadamu ni hiyo. Unaambiwa oh umefika hii oh. Maybe una feel bado. Bado. Because ukikubali usikie pressure zingine different na we bado uko tu sawa. Utakuwa umeingia hapo because of people. Utakuwa umeingia hapo kwa hiari yako.
So, bro, twende sasa vizuri. Unajua mimi na wewe tufichani mambo, lakini leo naona ni kama unataka kunificha mambo mawili matatu.
Twende pole pole. Yes. Kama gani?
Wewe.
Unajua mapenzi ni kikohozi, huwezi ficha.
Toboa.
Nimesema hapa tu.
Oh, kwenye ile.
Huwezi ficha. Let me tell you.
Lakini Mbuvi, sasa tuseme ule ukweli, ina maana kwamba labda hujawahi jipata katika mahusiano?
Endelea. Nimejipata mara nyingi. Lakini unaona bado sitaki kusema maybe haitoshi mboga. Unaona bado hiyo situation haijamaanisha ni hiyo. Si just because umedate lazima uoe.
Ni nini unatafuta?
Sitafuti.
Lakini unasema bado.
Bado.
Ukisema bado.
Mapenzi, mimi naonanga mapenzi hivi. Mimi hata ndio nimetumia hiyo statement. Naelewa mapenzi inakujanga, inakupata na ikikupata inakuelekeza. Unanielewa? So katikati ya hii mahusiano utapata mtu unapenda, maybe umelike.
For the lack of a better word, ume like. Then uende kunywa kahawa uone, ah, huu ana serve better as a good friend. Unaiachia hapo. Uiforce, ukiforce, Biblia inasema do not awaken love until it so desires. Sitaki kuamsha vitu until wakati yake. Na wakati yake imaanisha ati umefika miaka 16, 26, 36. It's not that.
Kwa hivyo unasema wewe miaka uliofika mpaka sasa bado vitu havijaamka.
Sijakuelewa hiyo hapo kidogo. Kidogo sijaelewa.
Umesema hautaki kuamsha vitu kabla ya miaka.
Until it so desires.
Ehe, kwa hivyo unasema mpaka pale ulipofika unajihisi kwamba hisia zako, mwelekeo wako katika masuala ya ndoa bado.
Yes. Unajua hiyo hata si ati ni bado. What happens when uko na hiyo kifunguo? Based on that statement, ni kaa hiyo hisia uko na hiyo funguo ya kufungua. So ukisikia bado hauko tayari for it, usifungue. Because ukifungua na ikuwe sio hiyo, you will hurt yourself na huyo mtu mwingine. Hautasikia mahali kwa hii dunia ukitembea ati Mbuvi alihurt sijui nani ama nani. You get? So it's two way because I look at it this way. Nikiharakisha hizi vitu niharakishe mbio, ni hurt mtu. In the future nikikuwa na daughter atakuwa hurt. Nikiwa na sister mahali atakuwa hurt. Nikiwa na mtu napenda atakuwa hurt. So I treat people vile na expect watreatike. If mtu niko naye ata fall in love in the right moment. Yeah.
Lakini kabla tujaenda kwa DJ Syke, kuna DJ Syke tunakuja kwake, lakini kuna swali
DJ Syke mbona juu ya
Tulia, tulia.
kazi amekuuliza.
Ubaya ya kichwa kubwa ndio hiyo. Unauliza maswali mingi. Sababu kichwa imekubwa.
Na nywele mingi.
Kuna kitu kazi amekuuliza. Je, labda ushakuwa katika mahusiano ambayo yalikuvunja moyo Mbuvi na ukajihisi kana kwamba mimi sitaki tena? Kwa sababu bado kuna jibu ambao hujanipatia.
Siwezi vunjika moyo. Moyo wangu nimewekelea mbele zake Mwenyezi Mungu. Haiwezi vunjwa. Haiwezi vunjwa. You see the thing, the reason watu vunjwa moyo is because how you're not overflowing with love. Unanielewa? Love is not love until you give it away. It's about giving away. It's not about what am I reciprocated with.
Kupokea.
Si ndio? So even if you are with somebody and it doesn't work, it's an overflow. Uko tu sawa bado. Unacheki? Haifai ati umehatika sasa unajifunga, unajiweka sijui minyororo, umeweka sijui no. No. That's not my understanding of love.
Ha, DJ Syke.
Wewe.
Umekuwa DJ
We. We.
kwa miaka 23.
Aya. Ehe.
DJ wa gospel.
DJ Injili.
Jamani, wanawake wakajitokeza wakaimba nyimbo. Kina Kichuna tukakuja tukajaribu mambo ya kuimba nyimbo.
Wengi sana.
Lakini DJ Syke ukatuona tu.
Asiki Kichuna ya
Ukatuona tu. Wewe nyamaza.
Na wewe mbona ulipokuwa uulizwa ulikuwa ukijibu?
tuko kwa Syke, tuko kwa Syke.
Nyamaza.
Syke, ni nini?
Yes.
Bro, ni nini leo tuko hapa kuzungumza?
On my side, nadhani wasichana ama hata sisi wavulana, nadhani tumewekeana standards kubwa sana such that inakuwa ni ngumu.
Naam.
Ile standard ameniwekea, yeye mwenyewe hajafika hapo.
Naam. Na ile umemwekea?
Ile yenye nimemwekea, yeye ashafika. No, I'm joking. Ile nimemwekea pia mimi bado sijafika. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu kupatana.
Aha.
Nataka mtu mwenye ashafika pale nataka kwenda. Ninasahau tukikuwa pamoja tutasaidiana kufika pale.
Kwa hivyo kasoro ni wewe.
Kidogo mimi, kidogo ule upande mwingine, kwa sababu most of hey, inasema kwa TV for the very first time. Most of the time wale wasichana huwa wako na interest na mimi ni watu hata siwafeel completely.
Naam.
Naona huu unless kwa tu sister yangu hatuwezi endelea zaidi.
Kwani wana nini jamani?
Sister zone.
Sisters in Christ. Lakini sasa unakuta mwenye kabisa ninafikiria huyu nikimpata tutaoana, alafu maombi baadaye.
Pia yeye amekubrother zone. Aha.
Wewe unasema marry her first and then pray later.
Aha.
Lakini sasa shida ni I'm in brother zone. No, sorry, it can't happen. Sorry, I'm not ready.
Kwa hivyo kidogo DJ Syke nataka kuelewa kwa sababu umetoa hoja muhimu. Hata mimi sasa nimeanza kupiga picha kwa sababu kuna mandugu ambao walikuwa wanakuja kuja kidogo, lakini wakija mimi nawaambia wewe nakuona kama kakangu.
Yes.
Bas.
Kwa hivyo hili jambo huwa linawaumiza moyo.
Sana. Acha nikwambie kitu moja.
Kwisha.
Kabla nikuje nikuulize, we don't just hatuamki tunasema ni wewe. Tumeipangia. Ni kama kujenga nyumba. Umeipangia. Imeshaisha kwa kichwa yako, lakini hata foundation hujaanza kuchimba. Umeshaipangia.
Ushaona huyu ni mke.
Kila kitu ushamuona paka kwa nyumba, umemvalisha, kila kitu. Alafu ukimwendea anakuambia hapana. Inavunja kitu inaitwa ego ya mwanamume.
Aha. Aha.
So ukikataliwa na yule na yule na yule na yule, inafika pahali ego yako inakuwa imevunjika mpaka kuendea mwingine inakuwa ni shida. Uko na hiyo uoga ya kuambiwa hapana.
Na wengine wanasema hapana ile uwa chase zaidi. Sasa mimi mwenye nina chase, kumbe hapana yake ni hapana.
Okay.
Mimi
Umeshazoea hapana mpaka unaona sasa ni kama huyo hakutaki tena.
hanitaki kabisa. So nikikukujia uniambie hapana, sipatii fikra ya pili. Ninaachana nayo sababu nimezoea kuvunja.
Kwa hivyo sasa wangoja nini sasa? Wangoja utongozwe wewe sasa.
Sasa imefika, ninafikiria pengine, lakini unajua niko kwa gospel, siwezi enda hiyo direction. Lakini to be honest, kama singekuwa DJ wa gospel, if I had no testimony to protect, maybe, just maybe.
Naam.
But now with the understanding I have of Christ and the gospel and everything, na pale Yesu ameniweka, there are things I cannot do.
Kama gani?
Kama hiyo kungojea ati sasa kule kutake advantage of msichana, cause nikigojea kuja nitongoze ni kama nitakuwa na take advantage. But iki happen naturally, akuja tukutane, nione naturally hii amenipenda ya ukweli, then naweza kubali. Lakini sile in my mind najua nangoja nitongoze ndio pia mimi nimfanyie kenye nimefanyiwa na wengine. Yeah, kwa sababu kuvunjwa roho nimevunjwa. Yeah.
Tunakuja hapo kwa sababu hiyo ndio sasa story ambayo tunaitaka ndani ya Gumzo la Sato. Kuvunjwa moyo, DJ Syke amevunjwa moyo. Lakini Bikazo sijui kama mwapata wote wawili. Huyu Mbuvi kuna majibu ambayo hatupatii.
Kama gani?
Angalau DJ Syke amesema kwamba yeye amevunjwa moyo, Mbuvi amesema moyo wake hauvunjiki.
Kwa hivyo nataka nivunjike moyo.
Mimi nawaelewa na Mungu aniwezeshe sana nisikohoe. Manake nataka kuambia ukweli.
Kwa sekunde ndio tuende mapumzikoni.
Hata ni kweli hata katika enzi za kina babu zetu tena alikuwa akienda mawindoni akikosa hakati tamaa. Anarudi kesho anaenda na winda mpaka ahakikishe amepata. Lakini ukiniambia ati nimetongoza msichana mmoja amenikataa, sasa naona hawa wengine kwani wewe ni mwoga wa mapenzi?
Si uoga wa mapenzi, si uoga wa wacha
Mwanamume hastahili mapenzi.
Hajatongoza mmoja lakini nyanya ametongoza wengi.
Inategemea anatumia mistari gani bwana. Kwani sisi ambao katika usinipe mistari mimi nishatongozwa bwana.
nikupatie mfano kabla, naomba nikupatie mfano kabla tuende hiyo break.
Mfano mstari kwa sababu tunaenda mapumzikoni.
Kuna nilitongoza miaka na miaka, alikuwa anacheza kifedha, nilikuwa najiweza kifedha. Kwa hivyo hakuwa ati kuna mtu anacheza hapa kama sponsor.
Ukatumia mstari upi?
Nikatumia mistari yote yenye ninajua, akaniambia hapana. Mimi nikadhani anacheza hard to get. Mimi akaniambia let's just be friends, brother zone. Mimi nikaendelea kusukuma kusukuma kusukuma. Akaninyamazia miezi kama 6 nikimtafuta, nilimwona kwa mtandao kama kwa mjamzito.
Aya, shikilia hapo. Jamani wasichana, mmeumiza DJ Syke, mmemuumiza DJ Syke mpaka leo amesema anakuja kwenye gumzo kuzungumza na kutoa yote yaliyo moyoni. Lakini hapa pia nataka kusikia wanaume wengine nyumbani mnasemaje. Leo tunafungua laini zetu za simu. Mtupigie simu mtuambie mmefika miaka 40 na mbona hamjaoa. Tuchukue mapumziko mafupi, tuko ndani ya Gumzo la Sato. Mtazamaji, tumerudi ndani ya Gumzo la Sato. Katika mitandao ya kijamii kuna jamaa fulani hapa alikuwa amesema, mimi niko miaka 31 nilikuwa najionea huruma, lakini kama Mbuvi na DJ Syke wamegonga 40, wacha pia mimi niendelee kidogo kidogo.
Jipe moyo, jipe moyo ndugu.
Ehe.
Bado mapema.
Haya, mwingine anasema jamani, Mbuvi hujitokezi na usemi ukweli.
Mbuvi ongea.
Haya.
Leo ni leo.
Ehe.
Ongea, Mbuvi ongea.
Amrudi pamoja.
Haya. Mwingine anasema jamani, ukiwa in love, huyu ni Lucky Agi, chances za kutumia akili huwa ziko below zero.
Minimum.
Na ndio maana unapata wanaume wa siku hizi hawataki kuoa. Aha.
Tunataka kuoa.
Haya.
Wakuolewa ndio hakuna.
Mimi nataka kutumia akili.
Yes.
We, hapa nyingi lakini nyingi mbona zinawasuta? Kwa sababu kuna jamaa amesema hapa, Frida, waseme ukweli. Hawa wanaume haswa hawa ambao ni maseleb hawataki kuoa kwa sababu ya usherati.
Hapana. Sasa ukigeneralize, mimi kama mimi leo nitasema hata mimi I am 43 years and I'm still a virgin.
Sema Syke.
Kamdanganya nyanyako huko.
Na nitarudia tena on NTV. Unajua NTV si Kenya peke yake, iko Afrika mzima. Na watu wana watch online.
Naam.
Especially my brother akiwa Texas, David Mathai nimekusalimia. Anawatch akiwa Texas. Nitarudia tena. I am 43 years old, born again and still a virgin.
Amen.
Yes.
David Madhai, hata mimi nakusalimia ndugu yako ni muongo.
Ni wewe ndio tumekuja na wewe.
Muongo.
Mbona nafikiria kama DJ Syke anadanganya?
Ngoja nikwambie nani.
Kuna makosa gani kwa mwanaume kujiweka?
Mimi sijakataa. Afadhali tusemeni ukweli, na kama hawa wanastahili si maombi, hawa wanastahili wanawake tu. Maombi hapa tutaomba mpaka kesho, urongo mtupu.
Acha nikwambie kwa
Hapa nimpate wanawake, hata kwa kuongea sana ni vile hamna wanawake.
Yes.
Mkipata wanawake mtatulia.
Wacha nikwambie kwa nini Yes.
Unajua mwanamume miaka 20 mpaka 40 anatafuta kwa nguvu.
Mhm. Naam.
Lakini miaka 40 kwenda mbele anatafuta na akili.
Mhm.
Sasa hawa wametafuta kwa nguvu, badala sasa wawe na wanawake watulie sasa wapange na akili.
Mhm.
Hao bado wanavuka tena na hizo nguvu upande wa pili, ambapo si mtachanganyikiwa.
Na mbona una assume tunatafuta na akili?
Kwa sababu gani?
Mbona una assume?
Mwanamume yule ninakwambia tangu mwanzo kabisa, mwanamume yule hodari, mwanamume yule kamili. Saa hii huwezi niambia huna bibi.
Kwa hivyo unasema kwamba Mbuvi na DJ
Nikuulize, uhodari wa mwanaume ni kutafuta bibi?
Si ati uhodari wa mwanamume ni kutafuta bibi.
Thank you very much. Thank you very much.
Huwezi kufanya kazi mwanamume kama wewe na huna malengo ya hiyo kazi yako.
Si lazima malengo iwe bibi.
Na ndio maana huyu amesema ni kwa sababu mimi saa hii ni vile nimeokoka, nafanya mambo ya nini ya gospel,
Malengo
Wacha hapana.
lakini ninge
Ngoja tumsikize nyanya kidogo.
Umenipata vibaya. Umenipata vibaya.
Haya,
Umenipata vibaya.
mimi nakwenda vile ulivyojisemea mwenyewe.
nitawafukuza hapa studioni nyote.
Kwa sababu gani?
oh, sorry.
Amesemaje? Ni vile tu kwa
Afadhali nifukuzwe, lazima nijitetee.
Ngoja kidogo DJ Syke.
jamani, babu we babu.
Ngoja malizie alafu tuje kwa.
Babu usicheze na gogo babu. Babu tulia, njoo pole pole.
Usije ukamlani nyanya.
Sawa sawa.
Kwa sababu gani?
Ehe.
Yeye mwenyewe amesema ni vile tu mimi nimeokoka na nafanya mambo ya gospel, lakini hakushindwa kusema lakini sijakataa kutongozwa.
Ehe. Naam. Mhm. Mhm.
Unasikia?
Naam.
Kwa sababu gani? Sisi wanawake tuliumbwa kwa kutongoza babu. Na nawaambia na mkubali kabisa.
Kweli. Kweli.
Halafu saa nyingine hawa wanaume wanataka kile anachokiona kwa akili yake. Ya kuwa nataka mwanamke yeye anaka kapira kaka chini chini vizuri, nataka mwanamke aliye nataka mwanamke aliyesimamisha saa 6, nataka mwanamke akicheka ni kama acheke tena.
Mhm. Lakini siku hizi zauzwa wajua.
Na kumbe huyo unayemwaza si Mungu aliyekupatia.
Imaginary.
Ndio mnaenda mkitoka hapa mnaenda, mkitoka pale mnaenda. Lakini kama una akili haswa nzuri, Mbuvi saa hii ungekuwa na watoto 4.
Sasa sitaki kuoa saa hii.
Haya, haya, jibu Syke alafu.
Sitaki kuoa saa hii.
Kidogo nijitetee.
Ehe. Ehe.
Nimemwambia vile kwa sababu gani? Sitaki nipate msichana kwa sababu nilale na yeye ili nijiprove mimi ni mwanamume.
Naam. Ehe. Naam.
Nikimuumiza leo nimuumize mwingine kesho.
Mhm.
Biblia imenipatia kitu inaitwa free will.
Mhm.
I can either choose kuenda hivyo ama nifuate maadili ya Ukristo.
Ehe. Naam.
Sasa mimi ile will nimekubali niende kufuata maadili ya Ukristo.
Ni maadili ya Kristo. Mhm.
Inaniambia mfanyie mwenzako kile ungetaka ufanyiwe wewe mwenyewe.
Yeah, bas.
Mhm.
Kwa hivyo hii mambo ya kwenda nikilala na wasichana ndio nijiprove mimi ni bazuu, mimi ni mwanaume, haijengi chochote.
Lakini DJ Syke, niko na swali kwako.
Naye Mungu hakupei kitu perfect.
Now that ambao umejitokeza katika runinga ya NTV ukasema kwamba wewe hujaona mwanamke kufikia sasa katika umri wako wa miaka 43.
Yes. Yes.
Je, pia labda ikifika hiyo wakati ambapo utaona mwanamke, ungetaka pia upate mwanamke sawia na wewe?
Ningefurahi sana kama yuko.
Naye hakuwezekani.
Na hilo yuko vile mnadhani hakuna wanaume wamejiweka, ndio pia tunafikiri.
Hakuna. Nakwambia, na ndio maana umeangalia, nakwambia babu, na ukienda hivyo utafika miaka 80 huna mke. Nakwambia kabisa. Kwa sababu gani?
Mbona unasema hawako nyanya?
Ngoja nikwambie. Sisi wanawake tuliumbwa na vipande. Unasikia? Ushaona mwanamume mkipita tu hivi mwanamume anasema, unaona mguu ule ni kipande ashakiona. Mwingine anasema unaona sura ile. Hakuna vipande vilivyowekwa mahali pamoja.
Perfect.
Vipande viko kila ni wewe umchukue na ukubali kuwa ndiye huyu na roho yako ikubali.
Kweli ni kweli, lakini hapana, sijasema perfect.
Lakini hata kusema utapata mwanamke perfect, babu utangoja.
Sijasema perfect.
Hajasema hivyo. Haya, Mbuvi.
Sijasema perfect. Nimesema akija kwa nyumba yangu niko tayari kumtengeneza awe vile ningependa.
Ehe. Naam. Ehe.
Lakini yuko wapi huyo akuja kwa nyumba yangu?
Ndo hayuko tayari.
Hapo ndio
Haya.
Manake wako, lakini yeye kwa macho yake anaona bado, bado, bado. Utaenda mpaka mwisho utafika kwa nyanyako alimzalia babako pia naye bado, naye mpite na. Kwa sababu gani? Macho hayajaona.
Haya, twende hapa sasa. Kuna wale ambao wamesema nyinyi hamtaki kuoa kwa sababu ya usherati, wengine wanasema hamtaki kuoa kwa sababu mnaogopa kuwajibika. Mbuvi, wewe sasa wewe ni daktari bana. Umeimba, umeimba, umeimba. Najua mihela uko nayo.
Hello, hello.
sana sana.
Hello.
Mwenda wazimu. Mwenda wazimu. Haki ya Mungu.
Hakuna mtu anaishi na mwendawazimu kama mimi.
Jamani, leteni madawa tukimaliza kipindi tumeze jamani.
Hello.
Nimeshindwa kuongea.
Aitwa Mbuvi.
Nimeshindwa kuongea. Sasa Mbuvi, wanaume wanaogopa kuoa kwa nini? Sasa tutoke kwa Mbuvi kwa sababu wewe kuna majibu hutaki kutupatia.
Kama gani?
Lakini wanaume wanaogopa haswa kuoa kwa nini?
No, kuna kitu
Je, ni ukweli wanaogopa kuwajibika, responsibilities?
hiyo ni possible, but kuna kitu amesema which is very solid. Amesema we are so busy looking for, na amesema pia looking for Miss Right instead of si kujitengeneza Mr. Right.
Oh, umejitengeneza.
Tukuwe sawa.
Kufikia sasa unajihisi umejitengeneza?
Mimi sijaanza because sijapata hiyo interest ya kuenda hiyo direction yet.
Ewe.
Okay.
But on a daily you perfect yourself for you. Si lazima ikuwe for somebody else. For you. Unaona? For you. Na mwanamke hafai kukupata ati akuje where you're weak ndio anasaidia. You do your best to be the best that you can. So tukipata mtu, unapata mtu, you can build something together. It's not about completing, it's about complementing.
Haya majibu mko nayo vizuri.
Hawa wamejipanga na wakosa. Unajua siku zote mchanganyikiwa huwa na majibu, hakosi majibu.
Haya, shikilia kidogo. Kuna simu ambayo inaingia kutoka Kakamega. Boniface, unasemaje jamani?
Changanyikiwa.
Kakamega kule mnaoa ama mhoi?
Kakamega huku, habari zenu za studio.
Ni nzuri.
Poa.
Jambo.
Mimi naitwa Boni kutoka Kakamega, sehemu za Shinyalu. Kitu ya kwanza, mjadala mmeleta mzuri sana, lakini kulingana mimi niko na 38 years saa hii.
Ehe.
Ehe.
Mradi ninaitwa baba fulani, na mradi mimi ni mzazi.
Eh. Eh.
Sitaki wasichana wa sahii kuendelea kunikula kichwa. Mimi ikiwa ndoa ilivunjika nikiwa na ndani ya ndoa kwa miaka 11.
Eh.
Ehe.
Ah.
Ndoa yenyewe imevurugika kwa sababu ya mama mkwe.
Ehe. Ah.
Wakati mtu mmoja anapotoka pembeni kuharibu ndoa, msitulazimishe. Saa hii ndoa hata wazungu waliona mbele mapema kabla yetu, na ndio maana wazungu wakasema ndoa ikuwe contract.
Waliota nini?
Saa hii visirani imekuwa mingi, kuumishana kichwa, hata ununue Pajero saa hii mtu akitaka nikiruka njia nikiruka njia, mtu anaiga tabia mama yake.
Prina.
Ah, kwa hivyo wewe Boniface, wewe ndoa yako ilivunjika na hutaki tena kuoa.
Siwezi kuoa tena, sitaki stress jamani, sitaki kukonda.
Ui.
Ulikonda babu?
Watoto nataka wazidi mimi kuwekelea mizizi zangu, lakini mimi sitaki ati oh, sijui wanihesabia ati mimi ndio mwanaume, sijui lazima nikuwe na mke. Sitaki mambo ya kukuwa na mke.
Haya, niko na swali kwako Boniface, niko na swali kwako. Wewe unasema kwamba tayari uko na watoto. Mbuvi na DJ Syke hawa hawajaoa, hawana watoto.
Yes.
Utawaambia nini? Na wamegonga miaka 40 na.
Pengine wako na watoto chini ya carpet.
Mimi nimejitoa hapo. Sina, na kama yuko ajitokeze.
Hawawezi kutoa siri zao zote mbele yenu hapo.
Haya, naona umewatetea sana Boni.
Wako na watoto.
Asante sana. Hiyo ni simu kutoka Kakamega jamani mtazamaji, tunazidi kusubiri simu nyingine.
Very good.
Boni ametoa wazo, amesema yeye alikuwa ameoa ndoa ya miaka 11, alafu mama mkwe akaleta shida.
Yes.
Sasa yeye amejitoa katika ndoa na hataki tena. Na labda hizo ndio zile sababu ambazo DJ Syke alikuwa anagusia kwamba unatongozwa, unavunjwa moyo. Kadzo, katika karne yetu ya sasa mwanamke ndo anaonekana kama yeye ndo ako dhaifu, yeye ndo anavunjika moyo, lakini hawa wanaume kweli huwa tunawakumbuka?
Sote ni binadamu. Ukisema mwanamume amevunjika moyo mpaka mwanamke amevunjika moyo. Kwa sababu ni wawili wamevunjana mioyo. Lakini kusema lile la ukweli, mtu ambaye ana akili haswa timamu na anajijua yeye ni nani, kwanza kwa hawa waliofika miaka 40, saa hii hata mawazo yake yametoka kwa ujana yameingia kwa utu uzima. Kumaanisha saa hii akipanga, kama mimi nikipanga saa hii napanga nikijua napanga na nani na baada hivi ni hivi. Kwa hivyo hata saa hii mimi nawapa tu maoni mazuri. Kwa sababu akisema hawaoni wanawake ni urongo.
Haya, shikilia hapo nyanya kidogo kwa sababu kuna Boni mwingine kutoka
Wanawake wako.
Ala.
Mathare. Boni, unasemaje jamani? Karibu ndani ya Gumzo la Sato.
Ya, kwa majina ni Boniface Marunga, nikapa Mathare. Labda kuchangia kwangu, kuna baadhi ya hao maceleb unapata wengi wamevunjwa moyo wakiwa ndani ya mahusiano.
Naam. Ehe, hao. Ehe.
So unapata hawa pia wanaogopa kuingia, hii aibu huenda ikawaandama, lakini langu ni kuwahimiza tu, ni vizuri wale ambao wamewavunja moyo isiwe mfano kwao, wao wajitokeze tu waingie kwa uhusiano, kwa sababu ndoa ni kitu ambayo imeandikwa kwa Biblia, lazima uzao uendelee.
Aha. Naam. Naam. Ah, kunywa soda jamani Boni, hapo Mathare.
Patana ni vizuri wewe Kichuna na huyo mama muweze kuwapatia mwelekeo ili waweze kujiunga na wenzao kwa ndoa.
Asante sana. Ehe.
Asante.
Ha, jamani asante sana. Mbuvi jamani, jipe moyo.
Nasikia Boni hapo
Sasa
Jipe moyo Mbuvi.
Mathare sasa hapo ndani.
unaona nani Frida, huyo ameongea vizuri. Yule anasema ndoa yake ilivunjwa na mtu wa tatu ambaye ni mamake mkwe.
Naam.
Mamake mkwe alipovunja ile ndoa, ile ndoa si ya kina Mbuvi. Kila mmoja ana ndoa yake.
Kweli.
Ikiwa utaingia katika ndoa, usiseme nitakuja kuvunjwa moyo. Pengine we mwenyewe uje ukubali ndo hayo mengine yatokee. Ukitaka kufanya jambo fanya. Manake sasa tunasema muda pia unaenda. Halafu nyinyi ni wanaume. Mimi ninavyojua mwanamume, yule mwanamume mwenye hisia, mwanamume anayekula na kushiba, huwezi lala peke yako zaidi ya wiki moja.
Ah, lakini nyanya DJ Syke mwenye ehe, wewe umekuwa sawa.
Ni vile unajua. Hiyo ni vile unajua.
Yes.
Unajua Mbuvi hajatuambia,
Basi mimi ninajua
Aha.
Mbuvi hajatuambia yeye
mwanamume wa
It is
ako na.
miaka 40, mwanamume wa miaka 40 we
limited. It is very limited. Wacha nikwambie,
Ehe.
unayekula vitu vya
Aya,
wacha
moto moto.
tusikize Mbuvi.
nikufunze vizuri kidogo. Kuna kitu inaitwa character.
Tufunze babu. Ehe.
Yes.
Character ni culture yako, kile umejiinculcate, kile umejifunza.
Yes.
Na sasa unasikia Saika akikwambia kuna vile anaweza kuwa amejidedicate na Mungu.
Yes.
Na Mungu akamsaidia. Kuna kitu inaitwa neema, grace.
Yes.
Unanielewa? Usiassume kila mtu ako the same.
Yes.
Majority maybe. But usiassume wote wako hivyo.
Kuna neema.
Ati najua wanaume wote. Ngoja.
Usigeneralize.
Najua wanaume wote ukiwa na nguvu huwezi kaa wiki moja.
Usiweke kwa pamoja.
Sisi tunakaa more than.
Kuna neema ya Mungu mwaka na wengine wako katika miungu wamefungwa wasioe wala wasioe, tutajuaje hapa?
Sasa sisi tuko kwa Mungu.
Sisi tuko kwa Mungu.
Tunakwambia wewe tunajuaje wale unajua ndio kwa hivyo wale unajua ndio wako kwa miungu.
Nimekwambia mwanamume halisi. Mwanamume halisi. Kwanza mwanamume kama wewe.
Wako kwa miungu. Kila wiki mara moja lazima nilale, kila wiki lazima nilale.
Haya, mimi niko na swali. Mimi niko na swali. Jamani movie.
Ako wapi mwingine nilale na yeye kila
Utaanguka chini.
Hii leso yangu
Oh,
Unaona?
wanasikia.
Movie.
sorry.
Miungu inasema yenyewe, miungu imejitokeza.
Jamani.
Zitoe mapepo, toa mapepo, haleluya.
Ndio hiyo.
Tunaenda mapumzikoni. Haya, karibu tena mtazamaji. Hapa namuona Andy Champez anasema, Frida, tuseme ukweli, hii mambo ya kuoa ni kama cult. Unatoaje mtu kwao tena unamlisha, umvishe, akupigie kelele upate stress, ukufe, alafu abaki hapo achukue vitu vyako.
Achukue mali.
Jen Kimwele anasema mimi nimesubiri sana kuolewa, hata nimeshindwa mpaka nikaanza kushindwa, kwani niko na kasoro? Kumbe ni hawa wanaume ambao wako ndani ya Yesu hawataki kuoa.
Si.
Haya naje. Aje mara moja.
Saika kwa hapa kuja.
Tunatamani sana wa kuolewa ndio hayuko.
Jamani, kuna mwingine alikuwa amesema, kuna yule ambao alikuwa tumesema jamani, imepotea wapi? Akasema kwamba ndoa ina favor mwanamke kuliko mwanaume. Sasa mwanaume anajihisi kana kwamba ndoa haimridhishi yeye, inaridhisha mwanamke. Ndiposa wanaume wanaogopa sana kuoa. Na mwingine amesema jamani, at 40 hawa ni wachanga Frida.
We are very young.
Wacha wasumbuane kidogo afike miaka
Sana.
Kusumbuana hapana.
55.
Kwa kusumbuana hapana, lakini he got married at 52.
55 kama Jojo.
Na ako sawa.
We are still too young.
Yeah, bado still too young. Too young to retire.
Too young. Na hapa DJ Syke anasema yeye anatafuta.
Jitieni moyo.
We.
Kutafuta natafuta, sababu it is required kwa Biblia nitafute. Maana Mungu alisema hatapatia mtu bibi tena, ajitafutie.
Naam. Naam.
Lakini sasa shida ni ninatafuta, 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 hampatikani.
Kumaanisha basi wewe DJ Syke uko na kasoro kwa sababu gani? Mbona wanaume wengine wanatafuta wanapata?
Unajua shida ni gani? Kuna wenye wanakuja na wanafanya road test kwanza. Wanakuja wanagonga, kama si Kenya nataka anaenda. Mimi siwezi gonga. Mimi nitakuchukua kwanza nikupeleke kanisani, pastor tushikanishe, wazazi watuombee, tuachie baraka.
Alafu sasa muendelee na maisha.
Sisi twende honeymoon, nyinyi muende reception mkakule pilau. Yes.
Jamani.
Kuna watu wanaamini lazima usiponini, wanasema ana believe kama yeye.
Yes.
Usipomgonga ai.
Ai,
Na wewe umeamua unataka umuoe, ukuwe na holy
yes.
Kwa hivyo tuseme pia maadili ya jamii yamebadilika.
matrimony. Yeye anaona ai sana sana.
Sana, sana. Kwa sababu leo hii
Kwa hivyo
Cause now siwezi mlaumu, si ati namlaumu, the mentality iko hivyo.
Naam.
yes.
Mwanaume kama hakugongi hakupendi.
Yes.
Unaona? Na sasa sisi tumeamua kama ni hiyo story lazima nikuoe kwanza.
Hata wewe umeamua hivyo.
Yes.
Yeah, na, lazima nioe kwanza.
Hoja ni DJ Syke ambaye amesema haya maneno.
Lazima nioe kwanza.
unajua hawa hata kama hawaowi wanagonga gonga tu.
Sasa ndio shida yenye tuko nayo sasa, kwa sababu
Unaona? Hawa wanagonga
Sasa tuko na hiyo assumption.
tuna generalize.
Lakini kidogo, lakini nyanya wao wamejitoa katika huo mduara.
Hapa tuko katika mada na wengi
Naam. Ni
Okay, mduara ni nini na mada ni nini ndio
wanatutazama.
in the brackets.
tujue tutajidefend aje. Oh, bracket.
Na kanuni ni nini?
Eh?
Kanuni.
Sheria.
Kanuni ni kaa sheria.
Ah, sawa sawa. So kwa hiyo sheria ya kuoa, yes.
Sasa unajua kwa sababu wengi unaona wengi wameandika katika mitandao.
Actually,
Wengi wanatutazama, si ndio? Kila mmoja saa hii mada tunaweza sema ni ya Mbuvi na DJ Mbuvi.
Na DJ Syke.
Mbuvi sana, mbuvi sana.
Lakini wengi wamefunguka.
Na ni mada ya kila mtu.
Unasikia?
Naam.
Sasa kuna kitu anasema nataka ni clarify, which
Ehe.
Lakini hajamali.
is a very good point. It's a very good point.
Naam.
Ina validate kile anasema. Kama wewe ni msanii ama uko kwa the public eye, the assumption is you're a party animal.
Yes.
Na hiyo ndio kitu anajaribu pia kusema.
Aha.
So unapata wale watu wanakukujia ni watu wanapenda party.
Yes. Very good.
Na wewe si hao unataka.
Very good.
Wewe in your other life when you are out of the stage, wewe ni introverted.
Yes. Aha.
Sasa ukienda kutafuta hao wanaona hiki mtu cha kelele sitaki.
Yes.
So kuna hiyo disconnect pia inakuaga. Unanielewa? So wanakuja with that assumption. Huyu lazima agonge. Huyu lazima, unaona?
Kitu ya pili wanaona Mbuvi DJ Syke hamwezi kuwa kwa industry for all this long na hauna mtu.
Na mko single.
So najua DJ Syke kashachukuliwa.
Ako sorted.
Na akikwambia hajachukuliwa na kudanganya.
Hata pengine ako na mtoto pahali ameficha, haezi kuwa yeye
Lakini
Kwa hivyo tuseme hizi kazi zetu pia kidogo zinachangia.
sana. Kitu ya pili, utakuta pengine kiwango changu, uwezo wangu wa kifedha haujafika mahali fulani, lakini juu mtu ananisikizanga kwa redio kila Sunday na kila Tuesday, asema DJ Syke ni celeb, ako na pesa bla bla bla. So mimi nikimwendea kwake vile niko, huyu jamaa ananidanganya, hayuko honest na mimi. Mimi nataka mtu mwenye ako honest. So nakuta hapo kuna kwa na shida kidogo.
Naam, kabla tujaenda kwa nyanya, wacha tuzungumzie hii hoja ambayo pia wanaume wengi wameizungumzia kwamba wanaume huogopa kuoa kwa sababu wanaona kama ndoa ni kifungo. Is it?
Inaitwa pingu za maisha. Tuanzie hapo. Yes. Sasa tukianzia hapo, ni ukweli ndoa ni kama jela fulani. Kwa maana ukishamua ni yeye, mnawekwa ile pete. Ukicheza nje umeenda against zile rules za marriage that stay faithful to one wife kama uko married, and if you're not married then abstain.
Naam.
Lakini dunia leo, if you're not married, gonga wengi. Ukisha marry kwangu unagonga nje, uko na za nje na za nyumba yako. That's why hata nyanya hapa hata home na unachapa unacheza tu away match.
Au umeenda we.
Ndio maana nyanya hapa nikisema niko mimi ni bikra, haniamini, sababu huku nje watu wanajua there is no way man akifika.
Hawezi kuamini. Hawezi kuamini.
sijasema sikuamini.
Yes.
Ah, si kwa ubaya, si ati kwa ubaya, it's a
Siko ba
Namuelewa,
it's a
mentality. Oh,
namuelewa.
mentality out there. So
Kwa sababu gani? Mimi tayari kama msichana, unaona vile ambavyo uko Mbuvi uje nitongoze, nitakukataa.
Naam.
Manake nakuona umchefushi sana, unakaa kama kamwendawazimu kadogo kadogo.
aka kauka hivyo.
Hiyo by the way iko, hiyo pia iko.
Aka kauka hivyo.
Sasa najifikiria huyu nampeleka kwa babangu huyu, si hata mimi ndo nitatukanwa.
Yes. Hii nini umeniletea?
Unaona? Au naye namletea. Nikimwangalia huyu DJ, sasa DJ naye nampeleka naye kwetu, naye ni ambaye unaolewa na DJ.
Amejipamba ako sawa.
Hujui DJ ana wanawake wengi. Kuna kazi nyingine zimejihukumu zenyewe.
Ni kweli.
Si ati kwamba sasa huyu anafanya hivyo, ukiona katika nyimbo yake ya Kwata Kawaya. Sasa hata nikimwambia babangu, hebu muangalie bwanangu yu dance. Utasema mwanangu, mwanangu umeolewa na mwendawazimu. Lakini kumbe yeye anafanya hivyo kujipatia riski.
Ni kweli?
Nimekwambia kuna kufanya kazi kwa kutumia akili.
Naam.
Naweza kuwa kuongea kwangu ndio pesa yangu, kucheza kwake ndio pesa yake.
Yes. Ndio pesa yangu.
Yes.
Sasa hapa ni mambo ya kuwa mimi nakukubali wewe kama Mbuvi, si kwa sababu ya vile ulivyo, kwa sababu ya mapenzi nilionayo moyoni mwangu.
Exactly.
Unaelewa? Sasa nikikupenda wewe, nimekukubali, sijakuwa kifungoni katika ndoa.
Yes.
Yes.
Ni makubaliano yamenieka kwako.
I like that. I like that. I like that.
Kazi Mungu ndo anatoa kazi, riziki Mungu analeta.
Kweli.
Nyota yako na yangu ikishikana, Mungu atafungua nyingi zaidi.
Hapa kuna
Lakini tukianza kuhukumiana, hamtatongoza wala hawatatongozwa.
Apostle Oscar Musonye, sijui kama unamjua,
Musonye!
amesema mpatie Mbuvi pambaja, yani I need to hug you.
Tafadhali, tafadhali, Apatiwe hug, Tafadhali, ana need your hug.
Hey! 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 Hallelujah!
Alikuwa anahitaji sana.
Alafu
Mwenye Musonye wa ndethia.
anasema hiyo ini ni chao.
Oh, sorry. Nilikuwa nashukuru Mungu.
Anasema jamani, mke wake Esther amesema jamani, Mbuvi hautupatii sababu na tunataka sababu 10. DJ Syke amezungumza na tumemwelewa.
Kweli.
Lakini pia vile vile akaongezea na akasema pia ndoa za siku hizi ni chache, wengi wako kwenye ndoa lakini ni ndoana. Kwa hivyo ambieni kaka zangu kama wanasema kweli hawajaamua kuoa watulie.
Mimi niliamua kuoa nikiwa 30 years, I was ready to get married and everything.
Na sasa ni miaka 10 na
Miaka 13 baadaye bado sijapata mtu.
Sasa ngoja nikuulize, hawa wamekaa katika kanisa, maanake pengine tungekuwa
Kwani
Ni nini Mbuvi mikono?
hapa
Oh.
hapa tungekuwa tunaongea na walevi, pengine tungesema hawa ni walevi, hata hawaeleweki. Hawa wanajua Mungu, si ndio?
Yes.
Hawa wanakaa katika kanisa na Mungu anasema nitakupatia msaidizi,
Naam.
Eh, eh.
si ndio? Mbona msiombe wasaidizi? Wacha kusema natafuta mwanamke, omba msaidizi
Eh. Eh.
What?
atakaye kuonyesha maono mazuri katika ndoa yako, atakaye kuelekeza, atakaye kupakata na kukwambia pole kwa kazi.
What?
Kata.
Lakini mkisema mnatafuta wanawake, babu utafikisha miaka 40 huna mwanamke.
Lakini ngoja, kuna hoja fulani kabla tujachukua simu kutoka Kajiado, kuna hoja fulani DJ Syke ulikuwa umesema kwamba wewe ulitafuta mke, ulikuwa tayari kuoa ukiwa na miaka 30.
Yes. Yes. Kabisa. 30.
Sasa ni miaka 10 na
Na yes. Miaka 13 baadaye bado natafuta. Na sababu yake ni nini? Nikimwendea msichana nikimtongoza, either niambie hayuko tayari, na kweli anasema hayuko tayari, ama ameniambia mimi nishachukuliwa na wengine Na
Kwani hao wasichana unawaendea wapi? Unawaendea wapi?
Kwani wanatongoza wapi?
wengine ngoja,
Wewe unatongoza wapi?
Ndo hapo.
acheni nimalizie.
Sasa mbona unanitatiza?
Na wengine pale, sababu mimi nachezanga pale kanisani, mimi ni DJ wa gospel. Unakuta anataka mtu mwenye anafanana na pasta wake.
Ah.
Akiniangalia hivi haoni pasta wake ndani yangu.
Ah, sasa hapo hapana.
Anasahau pasta wake ametengenezwa na bibi yake. Waona?
Sasa anamtaka pasta
Sasa
Haya.
wake kivipi?
sababu Biblia inasema women are the favor carriers. Whoever finds a wife finds a good thing and obtains favor from the Lord.
Finds a good thing from the Lord.
Meaning kuna favor ingine huwezi pata kama hujaoa. Sasa mimi
Kumaanisha nyinyi hiyo favor hamna.
Lakini
bado
Haya,
pia
yes.
ngojeni tupate simu kabla tujasikia wazo lako nyanya.
namuelewa.
Hii simu ni kutoka Kajiado. Tunazungumza na nani?
Unazungumza na Pastor Wangila.
Pastor.
Trouble.
Haya.
Pastor, hallelujah.
Ehe, karibu sana ndani ya Gumzo la Sato kwa haraka haraka.
Na Bwana asifiwe sana pastor.
Asante. Ningependa kuchangia kwa hiyo mjadala na niseme ya kwamba kulingana na ndugu yangu vile anavyoeleza, nasema kulingana na ndugu yangu vile anavyoeleza,
Naam, kwa haraka Pastor, hatuna muda.
tusimhukumu kwa sababu ishu ya kuoa na mambo ya kuoa si jambo la lazima.
Naam. Ehe.
Hallelujah.
Kulingana na maandiko, Biblia inasema ni vyema mume awe na mke, ni vyema lakini sio lazima.
Yeah. Ehe. Haya.
Eh.
Asante sana mchungaji jamani, huyo ni mchungaji kutoka Kajiado.
Paulo.
Kunradhi, hatuna muda, unazidi kutupatia kisogo, lakini ametoa hoja nzuri. Kuoa si lazima.
Hata Apostle Paul hakuwa na bibi na aliandika half of the Bible, almost half of the Bible.
Haya, sasa tutaja kumalizia. Nyanya kuna nyanya atamalizia kabisa Mbuvi. Bado tunangoja kama miaka mingine 10 ama wasemaje leo?
Sijui ikifanyika inaweza fanyika hata kesho. Hizi vitu
Kwani umeona mtu?
Tuko ready kushonesha kitenge.
zingine uweki, ni vile alisema, ni uweki time. Mimi siekangi time. You live, unaendelea na maisha. Itakuja, hata inasema vizuri, amesema msaidizi. You find a suitable helper.
Yes.
Na miningi utapata suitable helper. Helper bring helps.
Angalau pia muimbie imbie kidogo.
Nimwimbie imbie kidogo helps.
Ba.
Unaona? Sasa hizo helps ni kama unafanyia ile kazi unafanyia Mungu akiona inahitaji help. Utaona tu amekuja karibu.
Kwani ile Sweet Ndwale ulikuwa umemwimbia nani wewe?
So far, mom, my mom.
Ah, okay.
Ah. Wow.
So vitu zingine usijing'ang'anie kuendea.
Haya. Vitu zingine using'ang'ane kuenda. DJ Sai, kunasemaje? Wewe sasa umetafuta, uko tayari. DJ Sai, leo pata mke hapa ndani ya Gumzo la Sato, wapatie namba.
07 baadaye.
0722. Oh, sorry. Unataka niseme?
Mi naweza sema ni marriage works. Hiyo ni cha kwanza mimi naamini.
Naam.
And number two, there are good women out there who are ready to get married. Shida ni good women and good men kupatana ndio inakuwa shida.
Jamani.
Hapo ndio shida iko.
Good women, tafuteni DJ Syke jamani.
Psych.
Tafuteni DJ Syke.
Nitakuja niimbe kwa hiyo harusi.
Bikazo. Tutaimba, tutapiga MC kila kitu.
Lakini mi nataka kumwambia usishinde kanisani na mapiano, pengine hata bibi yako hayuko kanisani kwa piano.
Kweli, kweli.
Toka huku pia upite nini, hata madukani mochari huko pita, utapata bibi yako.
Nikisema kanisani simaanishi ile the four walls of the church.
Manake watu wamesimama tu, mimi wangu kwa mimi, unajua nini?
Namaanisha mtu ameokoka.
Nyinyi mnaona tu hapo kanisani basi utapata mtakatifu. Uongo.
Hakuna mtakatifu.
Atapata mtakatifu.
Unasikia? Pata mtu ambaye utaweza kurekebisha na mrekebishane.
Kweli.
Na wewe badilika
That's
Na huyo.
uoe wewe. Badilika
Huyu.
mimi sina haraka, siko pastor amesema kama
uoe. Lakini nani atakayeolewa?
Uta DJ
hauna haraka
Haya.
kwa harusi yako.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Yes.
Wasemaje nani?
Nani atakayeolewa na mwendawazimu?
Wasema buku ni mwendawazimu.
basi wasaidie wasikuja kwa mwendawazimu. Thank you, thank you. Unaona umeanza kushika sasa.
Lakini unajua kila shetani ana mbuyu wake.
Ndio huyo sasa.
Usijifanye hapo erevu erevu sijui nini nini, na huwezi lala peke yako.
Mimi nalala peke yangu vizuri sana.
Kwanza
Haya.
Nyanya kwa harusi ya movie, nyanya utakatisha keki.
ndio hiyo.
Wewe utakuwa MC, mimi nitakuwa
Basi, mimi na
Ndio hiyo.
DJ.
Lofty.
Hauna budget kwa
Ndio hiyo.
Basi.
harusi.
Ndio hiyo.
Wale hawawezi lala bila mwingine, wasiadhani wengine hawawezi.
Haya. Kiswahili si
Sisi
Ai.
chako sasa.
tunaweza.
Haya, haya, haya.
Tunaweza.
Yes, you can be single and satisfied.
Hawa wanaume jamani, ina maana ni hata naelewa kwa nini hawana wake. Mtazamaji, kufikia hapo tumemaliza Gumzo la Sato jamani. Asante sana Mbuvi, asante sana DJ Syke.
Thank you.
Asante sana.
Hawa ni kaka zetu jamani, waunge mkono katika huduma ambao wanafanya, huduma ya Injili, huduma ya kucheza ngoma, na vile vile pia kama uko na harusi mtafute Bikazo, atakuwa ni mshauri wako na saha.
Yes, za Injili.
Mtazamaji, kufikia hapo, mengi zaidi kwenye taarifa zetu za NTV Weekend. Pacha wangu anapumzika, wiki ijayo tutakuwa naye.
Lofty Matambo.